Bwana asifiwe sana. Usikae kishabiki. Yaani maisha ya rohoni hayana ushabiki. Bwana asifiwe sana. Ni maisha binafsi sana. Ni maisha ambayo mtu anaishi yeye mwenyewe na Mungu. Ni maisha ambayo yani sijui niseme, ndio maana watu kifa mke na mme, yani labda kwenye ajali wamekufa watu wawili, kila mtu ana kaburi lake. Bwana asifiwe sana. Unajua maana yake nini? Kila mtu atatoa hesabu zake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Asiwepo mtu wa kukuvuta nyuma, asiwepo mtu wa kufanya usimuone Mungu. Kataa. Bwana asifiwe. Isikilize sauti ya Mungu inasema nini. Taa yangu ili isizime, maisha yangu yaanze kung'ara, maisha yangu yaanze kutembea tena, mambo yangu yaanze kurudi, mambo yangu yafufuke. Isikilize sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wake ni wa kwanza. Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza anasema, Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea kwingineko, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo huisikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawaitambui kabisa, bali watamkimbia. Bwana asifiwe sana. Yesu wakati anatoa mfano huu anasema kondoo lazima waijue sauti ya mchungaji. Mchungaji ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Wamjue Yesu anapoongea, watambue kwamba hapa Yesu anataka nifanye nini. Wale ambao sio kondoo hawawezi kujua sauti ya Yesu, maana hawajajihusisha naye, hawajafanya ukaribu na yeye, wako mbali na yeye, hawezi kumsikia. Lakini kondoo zake wanaijua sauti ya mchungaji. Anasema mgeni humkimbia. Bwana asifiwe sana. Hasa nikuulize swali, mara ya mwisho Mungu aliongea nini na wewe? Mara ya mwisho kabisa Mungu kuongea na wewe ni lini? Mara ya mwisho kabisa kusema huyu ni Mungu anaongea, hii ni sauti ya Mungu, huyu ni Bwana anazungumza nami ni lini? Tumekuwa na mambo mengi, tumekuwa na shughuli nyingi, sauti zimekuwa ni nyingi, sauti ya Mungu tumeipa nafasi ndogo. Ndio maana tunapigwa, ndio maana tunashindwa, ndio maana tunaanguka, maana taa zinazima kama huna sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Moja ya kitu kinachoondoa sauti ya Mungu kingine ni mahangaiko. Mahangaiko, masumbufu ya dunia. Sina hiki, sina hiki, sina ubwabwa, sina ugali, sina unga, sina ada, sina kodi, sina hiki. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, ukiisikiliza sauti ya Mungu kwa uhakika, kodi haitakuwa shida kwako. Bwana asifiwe sana. Ada haitakuwa shida kwako. Chakula hakitakuwa shida kwako. Maana Roho wa Mungu analeta ubunifu. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anakupa kitu cha kufanya, na ukikifanya hicho kwa usahihi na kusikia sauti ya Mungu, nataka nikuambie lazima kimaisha utoke. Bwana asifiwe. Tatizo linakuja pale tunapokuwa tuwajuaji sana, yaani tuwajuaji kuliko Roho Mtakatifu. Kunafika wakati lazima ukwame, ukae chini. Lakini ukiamua usema, Roho wa Mungu, na kushirikisha jambo hili, nisaidie, sema na mimi, nipe njia, nipe ubunifu, hapa nifanyeje? Roho wa Bwana atakuongoza, Roho wa Bwana atakushika mkono, Roho wa Bwana atakusaidia. Lazima kimaisha ya rohoni, ya mwilini utoke. Na kuombea mchana wa leo kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimekushinda, chochote ambacho kimekuwa kigumu kwako, Roho wa Bwana mchana wa leo akupe macho mengine, akupe macho mengine, akupe masikio mengine, usikie kwa upya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Sauti nyingi duniani tunashindwa kumruhusu Roho wa Mungu, tunamwekea mipaka, hatuwezi kuvuka, maana tu wajuaji, maana tunafahamu sana. Dar es Salaam hapa niliingia mimi na miaka 16, utaniambia nini? Utaniambia nini mimi hapa? Wakati naingia Dar es Salaam hapa ule mwaka 70, wewe umekuja lini? 2016. Hii juzi juzi tu, tuauze sio wa miaka mingi. Unakuwa mjuaji, hutafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka kila siku wewe kama mtoto mdogo unaomba kila siku. Maombi ni mwendelezo wa wokovu wa maisha ya kiroho. Maombi ndiyo ushindi wa muamini. Maombi ndiyo nguvu inayoweza kufanya uvuke sehemu nyingine. Bwana asifiwe. Hii ikitokea mimi naenda kwa mjomba wangu tu pale. Mjomba wangu ana hela nyingi, hawezi kukosa milioni 10 kunipa. Alafu unaenda haupati. Halafu kibaya zaidi unamchukia yule ambaye ulienda kumkopa, halafu hajakupa, unamuona mbaya, unamuona ni shetani, unamuona hafai. Hapana, tatizo liko kwako. Kaa sawa sawa na Bwana, kaa sawa sawa na Mungu. Anasema utakusudia jambo. Raseta makata baka baka rebeka makata. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Wana wa Mungu, hizi nyakati ambazo tukikaa vizuri na Bwana tunakusudia jambo halafu linafanyika. Bwana asifiwe sana. Unawaza tu, unakusudia tu, unafikiria tu, mambo yanafanyika. Kwa nini? Umekaa vizuri na Mungu, una uhusiano mzuri na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini kwa Bwana hakuna ujuaji. Bwana asifiwe. Mungu hapendi mtu mjuaji. Yeremia 32 mstari wake ni wa 23. Yeremia 32 mstari wa 23 anasema, nao wakaingia na kumiliki, lakini hawakutii sauti yako, wala hawakupenda katika sheria yako, hawakutenda neno lolote katika haya ulioagiza wayatende. Basi kwa sababu hii umeleta juu yao mabaya haya yote. Bwana asifiwe sana. Kumbe usipoisikiliza sauti ya Mungu, mimi nisipoisikia sauti ya Mungu, kuna mabaya yanakuja nyuma yangu. Mungu atuhurumie sana. Mungu anakuona kama ni mtu jeuri. Anakuambia usifanye hiki, unafanya, usifanye hiki, unafanya, usiende huku, unaenda. Anakuona jeuri. Mabaya akikupata ni kwa sababu haukusikiliza sauti ya Mungu, taa yako ikazimwa. Mungu atuhurumie sana.